Simuliwa katika rahma za Allah azza wa jalla. Allah akawaambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Lakini nini sababu ya amri hii na cheo hiki na heshima hii aliyopewa baba yetu Adam? Ni kwa sababu ya elimu, kwa sababu Allah azza wa jalla aliwataka malaika wataje majina ya vitu vilivyokuwa mbele yao, wakashindwa. Lakini mzee wetu baba yetu Adam akataja yale majina, kwa sababu Allah alimfundisha, waallama adama alasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala anbiuni biasmai haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim qala ya adamu anbi'hum biasmaihim. Kwa hiyo baba yetu Adam akapata heshima ya kusujudiwa kwa amri ya Allah azza wa jalla, na kilichopelekea ni nini? Ni elimu. Allah akamfadhilisha juu ya malaika, akawaamrisha malaika wamsujudie kwa sababu ya elimu. Ndio maana aliwahi kusema msemaji, annasu min jihati timthali akifa abuhum Adamu wal ummu Hawa. Watu katika maumbile wako sawa, tukitazamana hapa tuko sawa, eh? Sote ni watoto wa Adam, lakini sote tunaweza kuja kukaa hapa? Abadan, si kila mmoja analiweza hilo. Kwa hiyo watu katika maumbile wako sawa, baba yao ni Adam, mama yao ni Hawa. Lakini akaendelea kuyasema haya aliyosema, mwisho akasema mal fadlu illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillau. Katika hawa wanadamu wenye fadhila ni wasomi, kwa sababu wanaongoza watu njia. Mwisho akasema fafuz biilmin wala tatlub bihi badala fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya. Jitahidi ufuzu kwa kusoma na kuwa na elimu, kwani watu wamekufa, walio hai ni wasomi. Haya ni maneno yanayoonyesha umuhimu wa elimu. Huu ulikuwa ni utangulizi na kutoa picha ya mada kwa mbali, lakini umuhimu wa elimu unadhihirika katika nukta kuu zifuatazo. Nukta ya kwanza, tunauona umuhimu wa elimu kwa sababu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma wa elimu. Aya za kwanza zilizoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni aya tano za mwanzo katika Suratul Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ziangalie hizi aya tano, kama hakuna neno iqra kuna neno alilmu, kama hakuna neno kusoma kuna neno elimu. Aya zote tano, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, khalaqa al-insana min alaq. Imetajwa hapa elimu ya viumbe. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo aya zinatembea baina alqiraa wal ilm. Kwa hiyo kama aya za kwanza kuteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazungumzia alilmu, maana yake huu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma wa ilmu, ni umma wa kujifunza, ni umma wa kutafuta maarifa. Na Allah azza wa jalla ametuinua daraja umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na miongoni mwa sababu za kuinuliwa daraja ni pamoja na ilmu. Pamoja na kuwa Waislamu tumerudi nyuma, hata takwimu zinaonyesha katika watu wavivu kusoma ni pamoja na Waislamu. Kusoma imekuwa si utamaduni wetu, kusoma imekuwa si utaratibu wetu, tofauti na wa Magharibi ambao wamelibaini hili wakamfanya rafiki yao mkubwa kuwa ni kitabu. Leo katika sisi tuliopo hapa, ni nani miongoni mwetu amebeba hata kitabu, labda wakati wa break atafungua asome? Yupo? Hayupo. Na inawezekana waliobeba hata diary, daftari ili aandike pamesemwa nini.
Hao watakuwepo, lakini nafikiri wachache. Kwa hiyo hivi tulivyo sivyo tulivyotakiwa tuwe. Tulitakiwa tuwe mfano katika ulimwengu wa elimu, tuwe wa mbele wa kuigwa katika ulimwengu wa kujifunza. Na ndiyo maana hizi aya za kwanza zikahimiza suala hilo. Wakati huo aya hizi zinateremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana ummiyan la yaqra wala yaktub. Bwana Mtume alikuwa hawezi kuandika wala hawezi kusoma, si mwandishi wala si msomi. Na taban hali hii kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni sehemu ya ukamilifu na ni sehemu ya muujiza. Yani Allah kwa maksudi kamuandaa Mtume katika hali hiyo mpaka anafika miaka 40 hajui kusoma, hajui kuandika. Lakini aya za kwanza zikahimiza watu wasome, wajifunze. Lakini kwa nini Mtume alikuwa hivyo? Kuna sababu, na Allah azza wa jalla ametuelezea hiyo sababu ndani ya Qur'an pale aliposema, wama kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Kabla hujapewa wahi hukuwa unaweza kusoma kitabu chochote wala hukuwa unaweza kuandika, kwa sababu lau ungelikuwa unaweza kusoma na unaweza kuandika, wale maadui wa Qur'an wengepata sababu ya kuikataa Qur'an. Wengesemaje? Ah, huyu ni msomi, ndio maana akaenda kujibanza huko kwenye gharu Hira, akaandika tabu lake we. Baadaye anakuja na maneno yake anasema Qur'an, haya maneno yake haya, huyu msomi. Kwa hiyo Allah alimuandaa vile kwa maksudi, na wao wanajua Muhammad hajui kusoma, hajui kuandika, lakini kawajia na maneno yaliyowashinda wasomi wakubwa wa zama hizo na wa zama hizi mpaka mwisho wa dunia. Lakini umma huu ni ummatu iqra. Huu ni umma ambao katika vipaumbele vyake ni pamoja na kusoma. Mtakumbuka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipowakamata mateka wa vita vya Badr vilivyopiganwa mwaka wa pili baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhamia Madina, alipata mateka kadhaa, lakini katika wale mateka aliuliza, ni nani msomi kati yenu? Wakapatikana wasomi kadhaa. Wale wasomi wakaambiwa, ili tuwaache huru, kila mmoja akakabidhiwa watoto kadhaa awafundishe kusoma na kuandika mpaka wajue. Wakijua yuko huru. Hadhihi ummatu iqra, huu ni umma wa kusoma, kama zilivyoteremka aya za mwanzo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kweli masahaba walilielewa hili, walikuwa wanajitahidi mno katika kusoma kwa jasho na damu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ma min ayatin fi kitabillah illa wa ana a'lam aina nazalat wa fima nazalat walau alimtu ahadan a'lamu bikitabillahi minni tanaluhu al-ibilu la ataitu. Anasema hakuna aya katika kitabu cha Allah isipokuwa najua imeteremka wapi na kwa nini imeteremka. Alikuwa msomi mkubwa, wanamuita Profesa Abdullah ibn Mas'ud. Qur'ani anaijua vizuri. Hakuna aya, anasema hakuna aya ndani ya Qur'ani isipokuwa najua imeteremka wapi na kwa nini imeteremka. Lakini anasema lau atatokea mtu nikajua kwamba mtu huyo anaijua zaidi Qur'ani kuliko mimi, ningemfungia safari awe mbali atakapokuwa, ningeenda nikachukua hiyo ziada ya elimu alionayo. Masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa ni ummatu iqra. Ndio maana walipatikana hata masahaba chipukizi wale wadogo wadogo ambao mtume anakufa na miaka labda 13, 14, 15, lakini kwa kuwa anatambua fadhila za elimu walijifunga kibwebwe katika kutafuta elimu, na leo ukitaja wasomi katika masahaba na wao wamo. Niwape mfano, anasema mwanachuoni mmoja, nafikiri ni al-Imamu al-Iraqi, Rahimahullahu ta'ala anasema katika masahaba wanaoitwa Abdullahi ni 220. Kuna masahaba 220 wote wanaitwa Abdullahi, lakini kuna wanne ndio maarufu katika hao Abdullahi. Mmoja katika hao wanne ni Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullahi ibn Abbas alizaliwa miaka mitatu kabla ya Mtume kuhamia Madina. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka Mtume anakufa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abdullah ibn Abbas ana miaka kama 14 hivi, ndio bado anachangamka, eh? Lakini leo ukitaja wasomi katika masahaba huwezi kuacha kumtaja Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma kwa bidii aliyokuwa nayo, wachilia mbali dua aliyoombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini alikuwa mpambanaji katika kutafuta elimu, hachoki na haoni aibu kwenye kuuliza kile asichokijua. Mpaka kuna baadhi ya wazee katika masahaba walianza kumuonea gere, walianza kumuonea choyo, walianza kumuonea wivu radhiallahu ta'ala anhuma kibinadamu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anampenda sana Abdullah ibn Abbas kwa elimu yake na maarifa yake, na alimweka katika orodha ya wale masahaba wanaoingia katika kikao chake, kikao cha washauri, eh? Na kile kikao walikuwa wanaingia watu wazima katika masahaba. Kwa hiyo wale wazee siku moja wakamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ya amira almu'minin, katika watoto tulionao tunao watoto wakubwa kuliko Abdullah ibn Abbas. Sasa kwa nini huyu bwana mdogo unamleta akae na sisi? Basi na sisi turuhusu tulete watoto wetu tukae nao pamoja, na sisi tuna watoto kama yeye. Walichoangalia wazee ni umri, lakini alichoangalia Umar ibn al-Khattab ni elimu na maarifa. Hakuwajibu wale wazee. Siku moja amewakusanya akiwepo pia Abdullah ibn Abbas, akawauliza, ma taquluna fi hadhihi sura au ma tafsiru hadhihi sura, jamani, naomba mnifasirie sura hii. Akasoma, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii sura naamini sote tunajua maana yake, ile ya kawaida tu. Inapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, ukaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi mpaka mwisho, tunajua hiyo tafsiri. Kwa hiyo akaisoma sura, akawauliza masahaba wale wazee kwanza, hebu niambieni maana ya hii sura. Wote wakaeleza ile tafsiri ya kawaida. Ikafika zamu ya Abdullah ibn Abbas, akaambiwa na wewe, ehe, tueleze maana ya hii sura. Alichosema akasema, hadha na'yu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii sura ni tangazo la kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazee wote wakatoa macho, ala, hii sura imekuja kutangaza kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam na kwamba kifo chake kimekaribia. Jamani, mmemwelewa Abdullah ibn Abbas? Kina baba mmemwelewa? Mmemwelewa Abdullah ibn Abbas? Kina mama mmemwelewa? Kwenye hii sura kuna tangazo la kifo au kuna ushindi wa Uislamu? Idha jaa nasrullahi wal fathu, mashaallah, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kifo kiko wapi hapa? Lakini Abdullah ibn Abbas akasema hili ni tangazo la kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam, bimaana kifo chake kimekaribia. Kwa maana hii, ili na sisi tumuelewe Abdullah ibn Abbas. Mtume katumilizwa, na lengo la kutumilizwa ni kufundisha watu Uislamu, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo Allah anamweleza utafika wakati watu wataingia katika hii dini makundi kwa makundi. Tafsiri yake wakati huo ukifika, Maana yake ni kwamba Uislamu umeeleweka, Uislamu umekubalika. Kama wewe mtume ulipelekwa kwa ajili ya kufundisha Uislamu na Uislamu umeshaeleweka na kukubalika, kazi yako imeisha haijaisha? Jamani, kama wewe mtume umepelekwa ufundishe watu Uislamu, watu wakawa wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, kwamba dini imeeleweka, wewe uliyepea kazi ya kuelewesha watu hiyo dini, kazi yako imeisha haijaisha? Kazi imeisha. Tuchukulie mfano leo tunamwagiza mtu, wewe nenda sehemu fulani ukasome kitu fulani kwa mwezi mmoja. Amejifunza kile kitu, ameelewa, anachotakiwa ni nini? Ni kurudi, kwa sababu kule tulikomtuma kazi yake imeisha. Kwa hiyo huu uelewa wa Abdullah ibn Abbas, akasema Abdullah au akasema Umar ibn al-Khattab, na mimi pia nilikuwa naielewa hii sura kwamba imebeba tangazo la kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aya hizi za mwanzo kuteremka katika Suratul Alaq zinaonyesha umuhimu wa Muislamu kuitafuta elimu. Takwimu za miaka kadhaa hapa nyuma zilikuwa zinaonyesha mtoto mdogo wa Kiislamu ndani ya mwaka mzima kwa khiari anaweza akasoma kwenye kitabu peji 6 kwa khiari, waachilia mbali ile kazi anayopewa skule, ile kaamua tu anasoma. Wale wa kawaida kwa mwaka mzima anaweza akasoma kurasa 6. Lakini mtoto wa kimagharibi kwa siku kwa khiari wakati huo wanasema alikuwa anasoma peji 7. Sasa unafunga mwaka unamkuta mtoto wa kimagharibi kasoma peji 200 takriban, mtoto wa Kiislamu kasoma peji 6. Nani atakuwa msomi? La shaka huyu anayesoma zaidi ndiye atakayekuwa msomi. Na ndio maana ukirudi katika tarehe, Waislamu walikuwa wasomi kwa maana ya wasomi. Kwenye dini wameshikilia na kwenye elimu ya mazingira wapo kidedea. Kuna wanazuoni wanatajwa katika elimu ya jiografia. Kuna wanazuoni wanatajwa katika elimu ya historia wa Kiislamu. Kuna wanazuoni wanatajwa katika elimu ya udaktari. Kuna wanazuoni wanatajwa katika elimu ya sayansi, na kwamba wao ni waasisi waliogundua na kuvumbua vitu kadhaa wa kadhaa. Katika watu wa nje waliokuja kutembelea miji ya Afrika, sijajua Burundi, lakini Kenya wamefika na Tanzania wamefika. Wako Wajerumani, wako wa Italia na nchi nyingine mbalimbali, waliokuwa wanasafiri kwa njia ya bahari, mfano kina Vasco da Gama na wengine. Safari zao hizi walisafiri kwa kutumia map na ramani zilizochorwa na Waislamu kabla yao, na vitabu vimeandika. Ukirudi miaka kadhaa nyuma hapa, sio miaka mingi, inawezekana miaka 200 nyuma, kuna barua zimehifadhiwa mpaka leo. Barua imeandikwa na mfalme, sikumbuki ni wa nchi gani, inakwenda Spain, ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Waislamu. Ile barua yule mfalme anamwombea binti yake asome kwa Waislamu, lakini asome kwa kusamehewa ada, asilipe school fees. Leo sisi ndio ambao tunapeleka watoto wetu huko. Kwa hiyo elimu ni utamaduni kwa Muislamu. Muislamu hatakiwi kuwa nyuma katika elimu. Elimu ya sheria ni ya kwake, na hiyo elimu ya mazingira pia ni ya kwake, hata kama atashirikiana na wenzake, kwa sababu Allah akasema iqra, kwanza bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Kuna udaktari hapa, khalaqa al-insana min alaq. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa elimu katika umma wa Kiislamu, na mtu asiwe mvivu jamani katika kuitafuta elimu. Na kama anavyosema ahlul ilm, alilmu la yunalu birahati alabdan, elimu haipatikani kwa starehe, lazima upambane, uminyane, ujipinde.
Upunguze baadhi ya raha na starehe ili uwe msomi. Lakini kadhalika katika yale yanayoonyesha umuhimu wa elimu, bililmu naarifu Allah, kupitia elimu ndiyo tutaweza kumjua Allah azza wa jalla. Kupitia elimu ndiyo tutaweza kumtukuza Allah azza wa jalla kama inavyotakiwa. Kupitia elimu ndiyo tutaweza kumwogopa Allah azza wa jalla kama inavyotakiwa. Ndani ya Qur'an Allah azza wa jalla anatuambia innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, si vinginevyo wanaomwogopa Allah azza wa jalla katika waja wake ni wale wanazuoni wasomi. Kwa nini? Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema hii ni kwa sababu wanamjua zaidi Allah azza wa jalla kupitia elimu walionayo, ndiyo maana wanatambua utukufu wake na ukubwa wake. Na hakika anayemjua Allah ndo anatambua utukufu wake na ukubwa wake. Asiyemjua Allah hawezi kulijua hilo. Niwape mfano mmoja wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kisha turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mnakumbuka Nabiullahi Musa? Taban hatuna shaka kwamba anamjua Allah ukweli wa kumjua. Allah amezungumza naye ana kwa ana, Allah amempa wahi. Nabiullahi Musa alipoamrishwa na Allah azza wa jalla atoke katika mji wa Misri kwa ajili ya kumkimbia Firaun al-la'in, ametoka na Banu Israila waliomwamini mpaka amefika mbele ya bahari. Mbele hakuna njia, bahari iko mbele na nyuma adui anakuja. Falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Baada ya kuwa makundi mawili yanaonana, kundi la Firaun linaliona kundi la Nabiullahi Musa, na wafuasi wa Nabiullahi Musa wanaliona jeshi la Firaun linakuja. Albahru amamahum wal aduwu khalfahum, bahari mbele hakuna njia, adui yuko nyuma anakuja kuwashambulia. Lakini Nabiullahi Musa anatambua ukubwa wa Allah, na Allah alishamwahidi kwamba atamnusuru, na ndiye aliyemwagiza afunge hiyo safari. Alisema nini Nabiullahi Musa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akamwambia hapana, hakuna ubaya wowote utakaotufika, Allah yuko pamoja nami, atatupa mwongozo. Allah anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Allah anasema tukampelekea wahi mtume wetu Musa kwamba hiyo fimbo ulionayo piga juu ya bahari. Akapiga, bahari ikapanguka, ikatengeneza njia. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Tena katika maajabu, baada ya bahari kuachia na kutengeneza njia, ile njia ilikuwa kavu kama vile hapajawahi kuwa na maji juu yake. Labda nitoe mfano wa ukavu huu. Kwa mfano, Banu Israila wakapita mpaka wakavuka bahari. Nabiullahi Musa alitambua utukufu na ukubwa wa Allah azza wa jalla kwa elimu na maarifa aliyokuwa nayo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika safari yake ya hijra, akiwa amesuhubiana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wameingia katika pango Gharu Thawr. Makuraishi wamekuja wakiwa wanawatafuta mpaka wakasimama juu ya lile pango. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anaangalia juu ya pango, anaona miguu yao iko pale juu, anaona nyayo zao. Anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, law anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lau mmoja wao hawa jamaa hapa juu Lau mmoja wao atatazama chini ya miguu yake atatuona. Abu Bakar akaingiwa na hofu, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maisha yake hayakuwa na thamani mbele ya maisha ya Mtume. Alikuwa anampenda Mtume, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaangalie majibu ya Mtume ambaye anamjua zaidi Allah azza wa jalla. Faqala ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Ewe Abu Bakar, una dhana gani kwa watu wawili ambaye watatu wao ni Allah azza wa jalla? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo kumtambua Allah azza wa jalla, haki ya kumtambua kunahitajia elimu, kunahitajia maarifa. Ndio maana wasiomjua Allah wanakuwa jasiri kumtusi, wanakuwa jasiri kumvunjia heshima, wanakuwa na ujasiri kusema ambayo hayaendani na utukufu wa Allah azza wa jalla. Wama qadaru Allah haqqa qadri, hawa hawajamtukuza Allah azza wa jalla ukweli wa kumtukuza. Sema tu Allah ana subra kwa waja wake, wanamkosea anawaruzuku, wanamtukana anawapa afya, wanamshirikisha anaendelea kuwahifadhi. Lakini anayemjua Allah azza wa jalla, ukweli wa kumjua ni yule ambaye amejipamba na sifa ya ilmu. Hii inaonyesha umuhimu wa elimu, sababu tunatakiwa tumjue Allah ili tujue namna ya kumwabudu. Tunatakiwa tumjue Allah ili tujue heshima yake na utukufu wake. Lakini kadhalika, miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha umuhimu wa elimu ni kwamba hakuna umma wowote uliosonga mbele, uliopata maendeleo katika hali ya ujinga. Haupo huo umma. Yani umma wote uliopiga hatua kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia ni umma ambao umesifika na sifa ya elimu na maarifa. Mfano mzuri ni hii jamii ya Waarabu, jamii aliyotokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, tukisoma historia ya Waarabu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lam yakunu shay'an madhkura. Waarabu walikuwa hawatambuliki katika historia. Naam, walikuwa na baadhi ya tabia nzuri, lakini walikuwa wanatajika kwa ubaya na dunia ilikuwa haiwatambui. Lakini Allah akamtumiliza Mtume Muhammad kutoka kwao, akaiteremsha Qur'an ambayo ndiyo kitovu cha elimu kwa lugha yao. Lugha yao ikawa ni lugha saida, ni lugha iliyoenda juu zaidi, na wao wenyewe wakawa ni watu pia walio juu zaidi. Allah ameinua hadhi yao na heshima yao kwa Qur'an. Allah ameinua hadhi yao na heshima yao kwa ilmu iliyobebwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah azza wa jalla. Wa hakadha umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ujumla wake ni umma ambao Allah kauinua. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kwa nini umma huu umekuwa umma ulio juu, umma bora? Kwa sababu ni umma wa Qur'an. Na wallahi hakuna yoyote atakayeshikamana na Qur'an akajifunza elimu iliyomo ndani ya Qur'an illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah azza wa jalla atamuinua. Na hakuna yoyote atakayetupa Qur'ani mgongoni kwake akaipuuza Qur'an, akaacha kuifanyia kazi Qur'an, akaacha kujifunza elimu iliyomo ndani ya Qur'an, illa adhallahu Allah, isipokuwa Allah atampa udhalili.
na atamteremsha chini zaidi na zaidi. Misdaqu dhalika kalamu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kupitia hiki kitabu Al-Quran, Allah kuna watu wanawainua daraja, na miongoni mwa hao ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndani ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni alulama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tafsiri zinasema katika maana ya aya hii, walioamini Allah kawainua daraja, wako juu ya wale ambao hawajaamini. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, na wale walioamini wasomi miongoni mwao wako juu zaidi kuliko wale ambao si wasomi. Kwa hiyo tuna makundi mawili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Katika Waislamu tuna wasomi na wale wasiokuwa wasomi. Kwa hiyo Waislamu wako juu ya wale ambao si Waislamu, na katika Waislamu walio wasomi wako juu ya wale ambao si wasomi. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kupitia hii Qur'an kuna watu wana heshima, heshima ambazo hawezi kuzipata kupitia rangi zao, sura zao, kabila zao, nchi zao, muonekano wao, lakini kwa sababu wameshikamana na Qur'an, rafa'ahumullahu makanan aliyya. Iangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atakayewaswalisha watu ni yule anayekijua zaidi kitabu cha Allah. Mmoja katika masahaba, nafikiri ni Umar ibn Salama kama sijasahau jina, alitoka katika msafara akiwa na watu wazima, wanakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakajifunza waliojifunza, lakini mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, huko mnakokwenda ukifika muda wa swala, aadhini mmoja wenu na aswalishe anayeijua Qur'ani zaidi kati yenu. Anasema tukatazamana, hakuna anayejua Qur'ani zaidi kuliko mimi, na mimi ndiyo mdogo zaidi. Lakini madamu Mtume kasema hivyo, fakuntu imamahum, mimi nikawa ndiyo nani? Ndiyo imamu wao. Fadlul ilm. Kwa hiyo umma unaojishughulisha na elimu ndio umma ambao Allah azza wa jalla anauinua, na umma wa wajinga siku zote ni umma ambao unazidi kudidimia na unazidi kwenda chini. Hii inaonyesha umuhimu wa Waislamu kujifunza. Na zama hizi tunapozungumzia elimu, namba 1 ni elimu ya sheria, lakini pia elimu ya mazingira inaingia katika musamma al-ilm. Nimalizie na nukta ya mwisho, maana muda umeshamalizika. Kadhalika kupitia elimu, na hii inaonyesha umuhimu wa elimu, ndio utajua Muislamu namna gani unafanya ibada zako. Kupitia elimu utajua lipi la halali, lipi la haramu. Uislamu hauna experience na uzoefu kwamba mimi ni Muislamu wa zamani, kwa hiyo kila kitu najua. Hakunaga uzamani huku. Kilichopo katika Uislamu ni usomi. Inawezekana wewe wa zamani sana, lakini mjinga sana. Sasa huu zamani unafaa? Haufai. Lakini inawezekana kuna mtu kaslimu mwezi wa Januari hapa. Sasa hivi tuko August, eh? Inawezekana mtu kaslimu Januari, kapambana, kasoma, akawa yuko mbele yako, pamoja na kwamba wewe umezaliwa Muislamu. Kwa hiyo tunahitajia elimu ili tujue namna gani tutafanya ibada zetu. Tunahitajia elimu ili tujue namna gani tutaishi. Siku moja liliwahi kuulizwa swali. Kuna wale watu kwamba sijasoma lakini humdanganyi. Burundi wapo hao. Yaani sijasoma lakini humdanganyi. Yaani anakiri kwamba yeye mjinga lakini hashindwi na kitu. Yaani haya maneno tayari yashadanganywa huyu. Hii sijasoma lakini humdanganyi.
Yaani huyu ashadanganywa. Liliulizwa swali, nini hukumu ya mwanamke kuchinja? Nini hukumu ya mwanamke kuchinja? Wanachinja bata, kuku, mbuzi na vitu mfano wa hivyo. Bwana mmoja katika kijiwe akasema hili sio swali la kumsumbua shekhe, ili hata hapa hapa kijiweni tunajibu. Nini hukumu ya kuchinja mwanamke? Akasema hukumu ni haramu. Tangu lini mwanamke akachinja? Ndio hoja yake. Kina mama nyinyi mnasemaje? Nini hukumu ya nyinyi kuchinja? Haramu eh? Halali. Na mnachinja kweli? Mashaallah, wanawake wa Burundi wachinjaji. Leo tuko na wachinjaji kina mama. Wanachinja vile vichinjwa vilivyohalalishwa. Hawa wamejibu kwa elimu, mashaallah. Na kuna ile story inaenea ya vijiweni, naomba nimalizie. Wamekaa vijana maskani hivi, wanajadiliana nguzo za Uislamu ngapi? Story tu za kijiweni, wameshavuta sigara, sigara zimewakolea, wakaona wahamie kwenye dini. Yuko aliyesema 6, yuko aliyesema 7. Mwingine akasema Uislamu mkubwa namna hii nguzo 7 zinatosha, labda tufanye 100 hivi. Kwa hiyo wakati wanavutana vutana, akapita mwamba mmoja akavaa kanzu, lakini na yeye pia ni mvutaji. Wakahisi kwamba huyu atakuwa shekhe, wakamwita shekhe, tuna jambo kidogo. Akasogea yule bwana, sio shekhe, lakini wao walihisi shekhe. Akasogea, bana, tumekhtalifiana hapa. Ehe, kulikoni? Nguzo za Uislamu ngapi? Sema jamani, hii ni kweli, hili ni swali la kuniita mimi? Hili si ilikuwa mnamaliza tu hapa hapa? Sema yeye tumeshindwa kumaliza, tumekhtalifiana. Shekhe akasema sasa jibu, nguzo za Uislamu inategemea na ukubwa wa msikiti. Kama kamsikiti katakuwa kadogodogo, hata 3 zinatosha. Lakini kama msikiti litakuwa kubwa, zinaweza zikafika 25. Huyu mwehu tu kama wehu wengine. Hii ni story ya kutengeneza, lakini nimalizie na story ya kweli. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusimulia kwamba katika wale waliokuwa kabla yetu kulikuwa na mtu aliwahi kuua watu 99. 100 kasoro huyu jambazi wakati huo. Lakini iko siku moyo wake ukaanza kupata huruma, akawa na hamu ya kutubia. Akaulizia ulizia pale mjini, akaelekezwa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa mvaa kanzu lakini sio msomi. Akahisi kwamba huyu atakuwa msomi, akaenda kwa yule msomi. E bana, mimi nimeua watu 99, nataka kutubia, inawezekana? Yule bwana akasema subhanallah, watu 99, hakuna Mungu wa kusamehe dhambi hiyo, damu nyingi sana umemwaga. Na yeye akauliwa kwa fatwa yake ya ajabu ajabu, wakawa wamekamilika 100. Akaenda kwa shekhe mwingine ambaye alikuwa ni shekhe. Shekhe, nimeua watu 99, nikamfuata mtu mmoja akasema sina tauba, nikamuua. Wewe wasemaje? Ungekuwa wewe ungesemaje? Ungesema hana tauba hata kama hujui. Yaani wewe ndo wa pili umefuatwa. Hiyo hata kama sio msomi unasema baba, toba yako ipo na madhambi ushasamehewa. Maana ukisema hana tauba na wewe unakufa. Lakini huyu bwana alikuwa msomi wa pili, akamwambia waman yahulu bainaka wa baina tauba, ni kitu gani kitazuia baina yako na tauba? Milango ya tauba iko wazi. Nukta ni kwamba elimu ni sababu ya kujua kipi unatakiwa ufanye. Elimu ni sababu ya kujua kipi unatakiwa uache. Utaishi maisha ambayo ni maisha huru. Na hakuna jamani maisha ya raha kama maisha ya kisomi, na hakuna maisha ya dhiki kama maisha ya kijinga. Na raha inaletwa na elimu, dhiki inaletwa na ujinga. Ya kusemwa ni mengi, lakini muda si rafiki. Nukta ya kuzingatia, Waislamu lazima tubadilike, tuwe mstari wa mbele katika kujifunza, tuwe mstari wa mbele katika kutafuta elimu, na Allah Azza wa Jalla atufanyie wepesi kwenye hili, wakubwa kwa wadogo. Na elimu haina umri, kwamba nishafika miaka 40 mi basi tena, nishafika miaka 50 mi basi tena. Hapana, alilmu min almahdi ila allahdi, kuanzia kuzaliwa mpaka unatiwa kwenye mwanandani, huu wote ni muda wa kutafuta elimu. Barakallahu li wa lakum, ashkurukum ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.